Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni Flora Atieno. Tukianza taarifa zetu tunaangazia mashambulizi kule Mandera mtazamaji, ambapo wanamgambo 30 kufikia sasa wameuawa katika shambulizi hilo kule Mandera, na maafisa watano wa polisi pia wameuawa katika shambulizi hilo. Tupate taarifa hiyo.
Usiku wa kuamkia leo, wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia kundi la maafisa wa usalama wa operesheni spesheli waliokuwa wanapiga doria katika eneo la Elwak katika kaunti ya Mandera na kuwashambulia kwa kombora RPG. Na ni hapo ndipo kukazuka makabiliano makali kwa mtutu wa bunduki kati yao na maafisa wa usalama. Maafisa 6 wa usalama waliuawa na maafisa wengine 11 wakajeruhiwa. Hata hivyo, kundi lingine la maafisa wa usalama lilifanikiwa kuwadhibiti, kuwasukuma nyuma na mwishowe kuvamia kambi ambamo mlikuwa na magaidi wengine na kuua magaidi 30 wa Al-Shabaab.
Askari wetu, msiwe na huruma na hao watu. Wameua afisa wetu watano jana usiku pale Elwak, mahali mimi mwenyewe nilikuwa mchana.
Polisi walifanikiwa kupata silaha kadhaa ikiwemo kombora la RPG na bunduki ya aina ya submachine. Waziri wa usalama Kithure Kindiki ameonya kuwa kuanzia sasa mambo hayatakuwa kama kawaida.
Safari hii ni safari ya kuwaondoa kwa mapango yao, tuwaondoe hii Kenya, tuwapeleke mahali wahalifu wanapelekwa, na ikiwezekana wakijaribu hii mchezo yao paka na pata potea ya kujaribu kuumiza askari, askari nyorosha hao watu mpaka wapotee.
Kwa muda wa miezi miwili sasa kumekuwa na visa kadhaa vya mashambulizi ya kigaidi kwenye mpaka wa Kenya na Somalia katika eneo hilo ambavyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 30, wengi wao wakiwa maafisa wa usalama. Visa hivi vimemlazimu waziri wa usalama Kindiki kuahirisha mpango wa kufungua sehemu fulani kwenye mpaka wa Kenya na Somalia uliokuwa umeafikiwa. Vincent Odur, NTV.